Shamsuddin TV nuru kwa
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi thumma assalatu wassalam ala rasulillahi habibuna Mustafa Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Amma ba'du, fa inna ahsana alhadithi kalamullahi wa khairul huda huda nabiyuna Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa sharral umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin fi ddini bid'a wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi nnari a'adhana Allahu minni wa iyyakum min dhalik. Atukuke Allah azza wa jalla, Mola wetu mtukufu ambaye sifa zote kamilifu zinamstahiki yeye peke yake. Rehma na amani zimwendee mwalimu wetu kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Tumekutana tena katika kipindi chetu ambacho tunakwenda tukifundishana, tukikumbushana yale ambayo ni ya muhimu kwetu sisi, kwangu mimi kwanza na wewe, nayo ni tumuombe Mola wetu Allah, tumuelekee tukimlilia shida zetu, haja zetu kwa kumuomba Allah azza wa jalla. Hapo chini tukawa tumetaja katika vipindi vilivyopita nyuma fadhila katika fadhila za ibada ya kumuelekea Allah, nayo ni ad-dua. Fadhila ya leo tukiendelea katika fadhila ambazo tulizokuwa tumewahi kuzitaja ni kwamba Allah azza wa jalla katika msururu wa kumwomba, miongoni mwa wanachuoni wa fuqaha al-Hanabila Ibn Aqil akataja katika fadhila za dua akisema kwamba wa fi du'a al-abd rabbahu, yani pindi ambapo mwanadamu anapomuelekea Allah azza wa jalla na kumuomba, fihi maani, pana maana ambayo itakuja kupatikana katika nafsi ya Muislamu ambaye anamuelekea na kumuomba Allah azza wa jalla. Akasema kwamba fihi isbatu au isbat iqrar sifatu ar-rububiyya, kuna kuthibitisha baadhi ya sifa za uungu wa Allah azza wa jalla kila unapomwelekea Allah azza wa jalla. Akasema kwamba sifa ya kwanza sifatul wujud, kila ukimwomba Allah azza wa jalla katika nafsi yako unakuwa umekiri ya kwamba Allah yupo, na akasema lianna alkhaiba la yud'a, kwa sababu yule ambaye hayupo haombwi. Imagine, waza ingelikuwa Allah hayupo tungemuomba? Haiwezekani. Kwa hivyo unapomwelekea na kumwomba Allah azza wa jalla unakuwa umekiri katika nafsi yako ya kwamba Allah yupo. Kisha akasema kwamba sifatu rahma, unakuwa umekiri ya kwamba Allah azza wa jalla ana sifa ya kuwa na rehma, ana sifa ya kuwa na huruma Allah azza wa jalla. Lianna alqasi la yud'a, kwa sababu yule ambaye ni mgumu hawezi kuombwa. Kwa hivyo ndio maana tunamuelekea Allah azza wa jalla na kumuomba. Na akasema tena huu mwanachuoni ya kwamba unakuwa umethibitisha sifatul karam, unakuwa umethibitisha sifa ya ukarimu wa Allah azza wa jalla kwako wewe. Lianna albakhila la yud'a, kwa sababu yule ambaye ni bakhili hawezi kuombwa. Kwa hivyo ukimwelekea Allah azza wa jalla, hizi sifa zote unazikiri katika nafsi yako, na ndio maana tukasema katika vipindi vilivyopita kwamba mtu ambaye ameshikamana na dua hawezi kuingia katika mlango wa shirki. Kwa nini? Unakiri hizi sifa zote ya kwamba Allah azza wa jalla, yeye Allah yupo, Allah azza wa jalla ni mwenye kuwa na rehma, Allah ni mkarimu. Na tukimalizia hii fadhila, akasema huyu mwanachuoni ya kwamba unakuwa umekiri ya kwamba sifatu sam'a, unakuwa umekiri ya kwamba Allah azza wa jalla ni mwenye kusikia. Lianna al-asamma la yud'a, kwa sababu kiziwi na yule ambaye hasikii hawezi kuombwa. Mtu ambaye hasikii utawelekea vipi ukimwomba? Haiwezekani. Kwa hivyo Allah azza wa jalla kila ukimwelekea hizi sifa zote unakuwa umekiri kwamba ninayemuomba ambaye ni Allah anazo. Kwa hivyo zitakuja kuongezea utukufu wa Allah azza wa jalla katika nafsi yako wewe Muislamu. Kwa hivyo muombe Allah azza wa jalla sana tena sana. Tukimalizia na ingine fadhila katika fadhila za dua ni kwamba Allah, anna Allah azza wa jalla, Allah waada, ametoa ahadi ya kwamba annahu sayastajib, Allah atajibia. Fadhila kubwa sana ya kwamba Allah Atatoa majibu kwa kila atakayemwomba. Hii ni fadhila kubwa kubwa tena sana. Dalili yake tukianzia katika aya ambayo tunayo, Allah aliposema kwamba wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i, Allah akisema kwamba atajibia maombi ya yule atakayemwomba. Adila ni nyingi. Hadis miongoni mwa hadis mashuhuri sana ambazo wanachuoni wa hadis wameita kwamba wameipatia unwan hadithi hii, wakaita kwamba alhadis an-nuzul ilahi, hadisi ya kuteremka kwa Allah azza wa jalla, hadith al-Qudusi wal hadith fi sahihain, kapokea Bukhari na Muslim, haina mashaka hadithi hiyo. Tukitaja mahalu shahid katika hadithi hii, Mtume alayhi salatu wassalam akieleza haya maneno na huku akieleza kwamba Allah yeye mwenyewe ndiyo ambaye kaeleza haya, akisema kwamba Mtume alayhi salatu wassalam, yanzilu rabbuna, Mola wetu Allah azza wa jalla anashuka, fi thuluthi al-layl al-akhir, katika usiku wa mwisho, katika theluthi ya usiku wa mwisho Allah akiteremka hapa saa 9:30 kwenda mpaka saa 10 mpaka pale adhana inatolewa. Huyu muda Allah azza wa jalla anateremka kila usiku, kila usiku, kila usiku. Allahu akbar. Kisha Allah ananadi akisema kwamba, akitunadia mimi na wewe, akitunadia nani ambaye ataniomba niweze kumpatia? Nani ambaye, man ladhi yasalu, nani ambaye atakayeniomba niweze kumpatia? Nani ambaye ataniomba msamaha niweze kumsamehe? Subhanallah. Haya maneno anasema nani? Allah azza wa jalla. Kwa hivyo ni ahadi yake na Allah anatekeleza hilo kila usiku, akituita mimi na wewe tuweze kumuomba ili tu aitikie shida zetu, matatizo yetu, Allah azza wa jalla aweze kuyatatua. Kwa hivyo fadhila za dua ni nyingi sana Waislamu, tutatosheka na hizo. Lakini hivi unafahamu ya kwamba kila ukimuomba Allah, kila ukielekea kwa Allah na ukamuomba, kuna mambo yanatokea, mambo matatu ambayo yanatokea kila ukimuomba Allah azza wa jalla. Hayo ni athari za dua. Unajua ni mambo gani? Unajua ni athari zipi? Tukutane katika kipindi kinachofuata ili uweze kupata faida muhimu sana za mambo ambayo yanatokea ukimwomba Allah azza wa jalla. Wa bihadha naktafi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shamsuddin TV, nuruka.